Ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo cha LITA, ninaangalia MWANACHUO Online TV.
Yeah, Dada Flora, wewe ni mwanachuo wa chuo cha maafisa wa mifugo RITA. Hebu niambie hali halisi na changamoto ambazo kwazo zinakabili wakulima huko mtaani kwetu.
Changamoto zinazowakabili wakulima katika mitaa yetu hasa katika wilaya ya Mpwapwa sana sana ni magonjwa ya minyoo, pia upatikanaji wa madaktari ambao wanawatibia kwa ufanisi na kwa uhakika. Hivyo kama wanafunzi leo wameweza kufanya mahafali yao na kupata vyeti vyao na watakuwa wamejifunza kwa ufanisi na uhakika, changamoto hizo zitaenda kukabiliwa vizuri na ipasavyo.
Yeah, asante sana. Na unafikiri kuna changamoto kubwa kwamba ninyi kama maafisa wa mifugo na kilimo, wengi wenu mmekuwa mkibezi sana katika kukaa mjini na ofisini. Hilo nyie kama maafisa mnalisemaje?
Kwa kweli hilo katika chuo chetu tunalizungumzia kwa njia moja kuu, kwa sababu sisi pia hapa chuoni tuna mifugo yetu, huwa tunaenda kuitibia, huwa wakati mwingine tunaipeleka machungoni, tunahakikisha inapata chakula. Kwa hiyo tukienda mtaani tukipata ajira serikalini, hatutokaa ofisini, tutaweza kwenda katika vijiji, katika jamii kufanya kazi na kuhakikisha afya ya uzalishaji wa mifugo inaendelea kwa 100%.
Asante sana. Na
Naishauri serikali ya Mheshimiwa Rais JPM iwasaidie wanaojifunza masomo ya mifugo na kilimo ili sekta ya kilimo na mifugo iwe iende kwa kasi, na pia kwa sababu ndio inajenga uchumi wa nchi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kama akiboresha sekta hii, ninaamini uchumi wetu wa nchi utaenda kwa kasi na kwa spidi kubwa.